Auliza mtu amesilimu na kesho ni Ramadhani na hayatahiriwa, hata kama alikuwa amezaliwa Muislamu, kutahiriwa na kufunga hayana na afunge na zunga lake. Kutahiriwa huhusiana na mambo ya swala, kwa sababu katika kuitahirisha tuko, lakini kuna zitu wajua hazifungamani na saumu kabisa. Kutahiriwa haifungamani na saumu, yani ambaye hayatahiriwa saumu yake si hizan haisiani. Umefahamu? Na hapa kuna masala nitayagusia. Masala ya mwanamke usiku alikuwa atatahirika au atatahirika, pengine yeye unena mimi inshallah kwenye saa 9, saa 10 ndo nitatahirika. Je, tutamwambia keti mato mpaka hiyo saa 10 ili ukitahirika ukaoge kabisa? Atamwambia wewe tia nia, umeinuka asubuhi umeona umetahirika, oga. Sasa lakini nitaoga vipi na ni mtana wa Ramadhani? Kwani alikwambia kuoga mtana wa Ramadhani haifai nani? Mimi nimewahi kuzungumza hapa na nazungumza tena. Hatukukatazwa kuoga wakati wowote. Tumeambiwa ukioga hakikisha madamu josho si la lazima. Ama josho la lazima, umeamka na janaba, oga bima tafaka kaifa tafaka. Yani oga vile itakavyowezekana, kwa sababu si utaoga wewe atakutoa janaba, lazima uhakikishe kwenye makuto ya mashikio, nikishika mashikio hivi maji yataingia, bora usitie pipe tu kaiweke hapa shikioni. Umenifahamu? Lakini waoga ni starehe. Umezoea asubuhi lazima ufresh up, umezoea ukirudi kazini ni fresh up, oga kipande hichi. Ukioga kipande hichi si makosa, lakini maji yakiingia hata by mistake saumu imekwenda na maji. Lakini umeoga ni janaba, umeoga ni kuitahirisha na hedhi, umeoga ni josho la Ijumaa, kwa sababu tunatakiwa Ijumaa tufanye nini? Haina neno. Tumefahamu vizuri? Tumefahamu. Manake wanawake hupata tabu kuona mwanamke ametahirika, yani ile alfajiri, ile asubuhi, yeye ametahirika usiku, akiinuka ni asubuhi, ameshatahirika, yuogopa kuosha nyele. Manake wanawake unena kuosha nyele, sije nikaosha nyele somo yangu. Hey, oga upate kuswali mwanamke we, lazima aoge. Na kama wewe mmoja pia aliniambia, ustadh, ikiwa mumelala usiku wewe na mume wako tupu tupu, basi mumefanya tendo usiku, lakini kisha mkalala tupu tupu, mkiinuka jua limeshatoka, kama hata mkainuka alasiri tupu tupu, muhimu usiinuke tupu, iko ndani ya tupu, basi. Basi hilo ndo fanya bidii. Lakini mko kitandani kwenye bedshiti moja nyote tupu tupu, haina neno, haitangui saumu. Hata wewe toka uende chooni tupu tupu, haina neno. Mke tu asikuangalie, msisindikizane tu. La haula. Ni masala haya miulizwa na pengine nyinyi wanaume pengine pia waweza kuyua, ukiinuka asubuhi tupu na mke wako tupu, hakuna somo. Hala. Basi ukishakuona funga macho sio usirudi kweli uko tupu, tosha. Naam. Aha.